And I'm not against any politician, Wamunyoro or Kindiki, whoever that is, because the scenario of politicians, it is one. Whether it is Wamunyoro, whether it is, it's all about tactics. But I want to look about this scenario whereby Wamunyoro went door to door fighting for votes. Kindiki naye akaambiwa toka kwa ofisi, ule wa Maeg naye akaambiwa wewe nyorosha, endeni mtafute 1 2 3. Kindiki akapewa pesa, akaambiwa endeni mkachukue pesa, endeni mkapewa watu wa Mbeere North, enda chukua Wamuthende na yeye Riggy G chukua Karis, kazi isonge. But there is this scenario where they are going door to door in searching for a vote. Yeah? In searching for a vote. And you can still also believe that a common mwananchi is still very powerful. Ni vile tu hajaijua. The decision is not with Wamunyoro, the decision is not with Kindiki, the decision is not with Wamuthende, the decision is not with Karis. The decision is with a common mwananchi. So hawa ni wanyama wawili, they are trying to compete on one field. Ule atashiba sana kaliwali. But kuna hii scenario ya going door to door. Yeah? If these people, the way they are today, the way they are in North, Mbeere North right now, is the way they are working for their people. Right, get me right. If going door to door Wamunyoro is what you used to do or you could have done, if going door to door is what an MP can do, if going door to door is what an MCA can do, if Kithure Kindiki coming out of the office and coming back to the remote area kusikiza the story ya mwananchi ama mahitaji ya mwananchi, then the Kenya could be a Singapore the way President Ruto anasema. Kenya can be even more better than China or even Singapore. But hii ni mchezo ya taoni. I heard Kindiki saying that mkituchagulia Wamuthende, ile pesa iko kwa government nitaenda nitaipiga mara mbili ikuje ifanye kazi. Meaning that if Wamuthende will not be elected, then those people, they don't deserve it. Remember, with or without by election, Mkenya bado anahitaji kufanyiwa kazi. Bila Wamuthende, bila Karis, bila Wamunyoro, bila Kindiki, Mkenya analipa tax na anafaa afanyiwe kazi. So that money that is kept, hiyo mnasema 250 million, 100 million, hii barabara itasukumwa. It's not those people to sukuma. It does not, haihitaji ati mbunge aisukume. It doesn't need a mbunge akuje aisukume iende ikawekwe lami. Already wewe Kindiki umeiona, already mbunge fulani ameiona, already CS fulani ameiona. So with or without an MP, barabara inaweza jengwa. So this scenario ya mtuchagulie huyu aende apush barabara. Why push? Why push? And it's all about the government. Mbona aende asukume? Mbona aende asukume ati pesa itoke? Kwa nini? Already government imeona inahitaji lami hiyo barabara. So bila huyo mbunge ama mbunge akiwa, if not a political card, hiyo barabara inafaa iwekwe lami kwa sababu with or without, mwananchi wa kawaida anafaa kutengenezewa barabara, anafaa hospitali, anafaa hiyo stima. It's not by favor. Are you getting? Or ni mimi sikuelewa? Like these people, they are now this week ni door to door, Wamunyoro ndani, mwingine ndani, but there you elect them, uone kama utawaona hiyo door to door tena. Wacha hivyo, Kindiki anaamka asubuhi kila siku hapo. Wacha hiyo Wamunyoro anaamka hapo. I don't want to know whoever the case, but the scenario of politicians is one.
We have not seen, and what I came to realize is that the problem with Kenyans, or the problem with Kenya, is electing leaders from political career. If president anaweza toka anywhere, asikue a political, asitoke from any political career, atoke just a leader, because these people are good in politics, but when it comes to leadership, kaliwali. And these people are being elected not because they want to do something, it's because they want to go and grab those big tenders. How many barabara zimejengwa na zinachimbuka within a month or 2 months or even 6 months? We have Elementaita Miti Mingi Road, Nakuru County. Hata before imalizike, the other side ishachimbuka. Like, you can see the scenario by yourself. There are so many roads, even before iende to the next 1 to 3 kilometers ishachimbuka huko, because these people are not engineers, they are not contractors, they are the normal MPs. They are selecting engineers from nowhere. Mtu tu ako tu na makaratasi, because that is what they know. Their salary is not enough for them, so they have to go and grab those tenders, wa supply dawa kwa mahospitali, wa grab hizo big big deals from the government and kaliwali, na Kenya izidi kusorota. Because tell me why barabara inawekwa lami, within 3 months, 6 months ishapambuka. Then it means another money have to be spent. Mwingine akuja aseme, mimi hii barabara mimi ni contractor, nitaleta contractor atajenga barabara, itakuwa hivi. The same thing that the government are doing. Kama ni Nakuru Nairobi Rironi highway hiyo inajengwa dual carriage, there must be big fish watakula kwa hiyo dual carriage. Whether ni mchina atakuja hapo ambiwe hii barabara weka bilioni 170, but the barabara itself can take even 100 billion. We have no problem with that, but that is the card for the political. So those people, msifikiri ati they are very much interested na kusaidia wananchi. If they can do so, even without this by-election, they can do a lot. They can bring those development. Sio lazima ukuje uziseme wakati unazitaja, wakati unahitaji. You can just go bring them, we see. Lakini Mkenya ni yule yule. Kura ni 500, unauza. And then from there, the Kenya will not get the best leaders if those are the only people wenye tunajua wako.